Habari zenu?
Salama, vipi hali?
Salama. Samahani, nilikuwa naomba kama kuna kazi yoyote ya kufanya, kukatakata majani, maua, kumwagilia bustani.
Sasa aliyokuambia hapa tumeandika bango la watu wanatafuta fanya kazi nani?
Mimi napita tu kuulizia ulizia kila nyumba, maana yake hali mbaya, kwa hiyo naulizia tu kama mnamhitaji mtu wa design hii.
Yaani hawa ndo wale wezi dada. Yaani hawa ndo wale wezi. Anataka tumuingize huku ndani aje atusafishe. Kaka, hatutaki wafanyakazi, unaweza ukaenda.
Haya, imekuwa hayo. Haya, asanteni.
Haya.
Hem, kwenda zako kuna itole nuksi hapa.
Yai. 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 Halo.
Habari yako?
Salama, vipi hali?
Salama.
Naongea na nani?
Unaongea na Mabele.
Mabele.
Napenda nikupe taarifa ya kwamba mdogo wako Yai la Kuchemsha tunaye hapa mkononi, na dakika yoyote tutamuondoa roho yake tumuue kabisa,
Nini? Kwa sababu gani?
kwa sababu tunaijua sisi. Wewe sikiliza tunachokwambia, mdogo wako Yai la Kuchemsha usimtafute polisi wala usimtafute hospitali, tunaye sisi, tumemteka. Kama umerudi umekuta milango iko wazi, basi tumeondoka naye. Hivi
Mmempeleka wapi mdogo wangu?
tunaye na tunataka tumnyonge, tumuue kabisa, ikiwezekana tumtafune na nyama.
Kwa sababu gani mnataka kumnyonga mdogo wangu? Ana makosa gani?
Makosa ana, na sisi tumetamani kutafuna nyama yake.
Sasa mlikuwa mna shida gani? Mlikuwa mnataka nini?
Hatuna shida ya aina yoyote na wala hatutaki chochote. Kama hela tunazo, na sisi ni matajiri wakubwa. Kama unataka tumsamehe, tumwachie, tukupe kazi ufanye, ukiweza tuweze kukuachia, usipoiweza tumnyonge, tumchinje, tutafune nyama yake.
Kazi gani?
Tunachotaka, kuna vijana wawili, tutakutumia namba majina yao kwenye sura zao, tutakutumia kwenye WhatsApp, mmoja mwanamke, mmoja mwanaume. Au tukisha kutumia kwenye WhatsApp, tunataka mara moja watafute popote walipo na waue. Pindi tutakapogundua kwamba wamekufa, ndipo tutakapoweza kumwachia mdogo wako. Na kama utashindwa kuifanya kazi hiyo, na kama huwezi kuifanya kazi hiyo, utuambie sasa hivi tumkatekate vipande, tumle mishikaki.
Sasa si ungeenda kuua mwenyewe kama ulikuwa unaona rahisi? Kwa nini umteke mdogo wangu?
Unataka utaki, unaweza uwezi.
Halo.
Umetuelewa? Hujatuelewa?
Hapa dakika yoyote, saa yoyote utaondoka duniani. Umeelewa? Kwa hiyo sikiliza ninachokwambia na wewe ufanye hicho hicho. Sawa? Au nitoe roho yako? Eh? Hapa hatuhitaji mrembo. Tutakachokwambia ndio utafata hicho hicho. Yule mbwa mwenzako zimebaki siku mbili tu, asipofanya kazi yetu, kichwa chako tutaenda kuwagaia mamba chakula chao, alafu mwili wako tutakatakata mishikaki tutafune. Sawa? Umeelewa? Mwenda wazimu mkubwa. Nikuue? Tulia. Na utakaa humu kwa muda wa siku mbili zilizobakia. Sawa? Na siku hizo zikipita, kichwa chako tunaenda kuwagaia mamba na mwili wako tunakula mishikaki. Umeelewa? Akaa nje.
Tumeshafika
Ah, ndo hapa.
kwangu ndo hapa.
Ah. Pigie basi mfanyakazi wako tupige geti.
Wewe usinipangie, mimi najua. Nasikia kiu. Nipe maji, ushika. Shika.
Kwenu hapa. Hapa upo kwenu, hapa hakuna chakula wala maji.
Nasikia kiu. Naona huruma.
Utaenda maji kunywa kwenu.
Naona huruma.
Sina huruma mimi. Nakupa dakika moja tu ya kunywa maji. Umeelewa? Inatosha. Sasa siku zimekwisha. Siku zimekwisha. Yamebaki masaa tu. Kwa hiyo dakika yoyote, saa yoyote utaondoka duniani. Sawa? Na sasa naanza kukata kimoja kimoja katika mwili wako. Hey! Nina watu wengi wanapenda kula nyama ya mishikaki. Yupo Ikra, yupo Sakina, wanapenda sana kula nyama ya mishikaki. Kwa hiyo nitakata mwili wako na Amina naye nitampelekea pia. Sawa? Sina masiara na wewe. Leo masaa yamesha. Ndio. Leo ni siku ya kukuondoa duniani. Tulia. Tulia.
Akaa mbali basi. Poleni na kazi. Ah, tulia kwanza. Poleni na safari. Asante, beba. Beba, si tayari ushachukua mzigo.
Hapo hapo. Ah, endelea.
Oya Kibuski. Baba akatuagiza kwamba umtafute Mabele na Captain Chafu. Wapeleke kwenye lile jengo, wape adhabu kali, malizia vichwa vyao, pelekea samaki wakali. Safi. Ukishamaliza njoo hapa nyumbani, chukua mzigo wako usepe. Haraka basi tumpe jibu baba. Haya poa. Safi sana. Wanaenda safi.
Una shida gani? Eh? Naomba mpigie simu. Unaifahamu namba yake ya simu? Ah, basi nitajie. 07 15 60 80 40. Basi basi basi, ngoja nisaidie twende kwanza hospitali.
Halo. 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 Unasemaje? Huyu mwenye simu hii amedondoka? Umempeleka hospitali gani? Basi sawa, asante, nakuja sasa hivi hapa. Sawa, asante, nakuja sasa hivi.
Dada, habari?
Salama tu.
Samahani dada. Wewe ni mwenyeji wa mitaa hii? Sisi ni maaskari. Tulikuwa tuna jambo moja. Tumesikia habari ya matukio ambayo yanaendelea katika haya haswa mitaa hii. Watu wanachomwa visu, watu wanauawa. Kwa sababu wewe ni mwenyeji wa maeneo haya, unaweza ukatusaidia labda siku za karibuni kuna tukio gani ambalo limetokea siku za karibuni?
Ndio, hapa juzi kuna mdada ambaye aliokotwa akapelekwa hospitali, alikuwa na majeraha mwilini. Sasa nahisi alichomwa visu usoni, tumboni, maana alikuwa na damu.
Sasa dada, naomba nikuulize swali. Katika mwezi uliopita nimepata taarifa za mauaji yaliyotokea katika mtaa wenu, na tukazunguka kufanya upelelezi, kutafuta kutafuta, tumezunguka huku na huku, lakini hatukufanikiwa mtu wa kutusaidia. Hebu nisaidie hilo.
Namba yangu ni 0744 87 61 65.
Okay. Basi tutakuhitaji kwenye ushirikiano wako zaidi.
Sawa?
Asante sana.
Haya.